AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka hapa visiwani Zanzibar imefika katika hospitali ya wilaya Magharibi B, hospitali ya Jitimai, hospitali ambayo ni ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Imefika hapa mara baada ya tukio lililomkuta Bi Hadija. Bi Hadija alikuwa ni mjamzito kwa karibia miezi 9. Ameingia kwenye historia ya kuwa mgonjwa ambaye aliyowapasua kichwa madaktari katika hospitali hii ya Jitimai. Tunaambiwa Bi Hadija wakati wa ujauzito wake alikuwa akiharisha pamoja na kutapika kiasi ambacho ilifika hatua mpaka figo zake zilianza kufeli, kitu ambacho kiliweza kuwapasua kichwa madaktari hawa. AyoTV imefika hapa na kutaka kufahamu tukio hilo lilivyokuwa, na hapa anaanza kutuelezea tukio zima lilivyokuwa.
Kulikuwa na two school of thoughts kwamba kwa vile yuko kwenye ujauzito na ameshafikia muda wa kujifungua, kwa hiyo madaktari magynecologist wengine wakasema kwamba aanzishiwe uchungu ili apate ajifungue, lakini other gynecologist wakasema acha tutibu diarrhea na diarrhea kwanza, itakapo stop ndio atajifungua. Tuliendelea kumtibu Mama Khadija kwa kumpatia antibiotics na IV fluids kwa ajili ya kucorrect hizo dehydration, lakini unfortunately Khadija hakuwa akiendelea vizuri. Badala yake magynecologist team ikasema kwamba ikatoa uamuzi kwamba ni bora aanzishiwe uchungu. Kwa hiyo akaanzishiwa uchungu Mama Khadija, lakini kwa bahati mbaya pia uchungu nao ukafeli. Njia ya uzazi ilifunguka, lakini ilipofika 60 cm ikawa haiendelei kufunguka tena na uchungu akawa hauendelei vizuri, na bado ile kuharisha na kutapika ikawa inaendelea kwa mfululizo. Pamoja na jitihada tulikuwa tunazitoa za kumpatia drip za kutosha, lakini bado alikuwa anaendelea kuharisha na kutapika kiasi kwamba akawa anaonekana kwamba bado amepoteza maji mengi. Decision ya mwisho ikafanyika baada ya kuona uchungu umekata, ijapokuwa alianzishiwa uchungu. Kwa hiyo tukafikia uamuzi wa kumfanyia operation. Kwa hiyo siku ya Jumamosi asubuhi tulikutana na madaktari tukamfanyia cesarean section na akapata mtoto ambaye mtoto alikuwa almost 3.2 kilogram na aliscore vizuri tu. Basi mtoto akakabidhiwa kwa supervisor na akaendelea na matibabu mengine. Mtoto alikuwa vizuri. Baadaye mtoto akaenda home kwa sababu hatukuweza kuendelea kumweka mtoto hapa kwa kuhofia cross infection za hospitali, kwa sababu mtoto alikuwa hana haja ya kuendelea kubaki hospitali. Bado alikuwa anaonesha dalili za kukosa maji kwa sababu bado kuharisha na kutapika kulikuwa kunaendelea. Badala yake, miongoni mwa vipimo ambavyo tumemfanyia, tulimpima figo, tukampima na serum electrolyte. Kwa bahati mbaya serum electrolyte ilikuwa inaanza kushuka na serum creatinine na urea zikawa zinaanza kupanda, kuashiria kwamba mama anaingia kwenye kufeli mafigo au kwa kitaalamu tunaita acute kidney injury. Tuliita timu ya wataalamu gastroenterologist, nephrologist, gynecologist pamoja na manesi wazoefu ambao tuko nao hospitali wakiongozwa na Mama Asha Bilali. Tukaita timu tukajadiliana. Kulikuwa na decision ya kumrefer Mnazi Mmoja, lakini kwa kuogopea cross infection tukaona kwamba hakuna haja ya kumrefer Mnazi Mmoja, badala yake nephrologist akatoa maelekezo yake kwa ajili ya matibabu ya mafigo. Kwa hiyo tukaendelea na matibabu ya mafigo na rehydration za fluid za kutosha. After 2 days Mama Khadija akawa ameimprove. Ile diarrhea ilikatika after 7 to 8 hours post delivery, post cesarean section. Diarrhea ikawa imestop. Kwa hiyo na IV fluids zikaendelea. Kwa hiyo akawa anaendelea vizuri. Na ilipofika tarehe hii ni tarehe 21, tukampa ruhusa ya kwenda nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri. Vipimo vingine vikaonyesha kwamba ile acute kidney injury imerecover, yani amepata unafuu wa mafigo yake. Sasa hivi anaendelea vizuri. Mwanzo alikuwa kwenye masaa 24 anapata only 500 mils za urine, yani mils 500 tu za mkojo.
Nilikuwa ni mjamzito, na katika kipindi ambacho cha ujauzito, wakati niko nyumbani, nilikuwa na tatizo la kuhara mwanzo. Nilikuwa nimekula chakula cha kawaida tu, Baada ya hapo nikajisikia hali imebadilika, kuwa na haraka kama kawaida kwa sababu ina tatizo ya gesi. Baada ya hapo nikaona hili tatizo labda litaisha kwa muda ule, lakini kadri kile ilivyokuwa inaenda masaa ilikuwa ndo hali ilikuwa inaendelea vibaya. Ilipofika asubuhi mamangu aliniambia kama unajisikia vibaya nikupeleke hospitali. Mimi nikamwambia bado, labda itakuwa ni gesi tu. Baada ya hapo nikaona hali imezidi kama saa 7 hivi, mamangu akanichukua akanileta hospitali ya Jitimai hapa. Na tulivyofika ilikuwa ni kawaida. Nikanatapika, nilitapika mara tatu. Nilipofika nikapokelewa vizuri. Nilipofika kule hali ilikuwa wakaiona kawaida, lakini kila nilivyokuwa nakaa nikaanza kutapika, kuhara, kutapika, kuhara, kutapika. Wakasema labda tatizo ni uchungu au ni uchungu wake, kwa sababu walikuwa wananiuliza maswali. Walikuwa wananiuliza maswali kwamba unajisikiaje au unahisi nini? Nikamwambia sisi chochote. Hapo mie ilikuwa kliniki mara ya mwisho niliambiwa ni miezi 8, kwa sijaenda tena. Lakini baada ya hapa kufika waliniambia ni miezi 9 na siku 5. Baada ya hapo wakaniambia kwamba miezi 9 na siku 5, wakaniambia basi itakuwa ni kipindi chako cha kujifungua. Wakaniambia huu utakuwa ni uchungu au kuna tatizo ambalo limejitokeza au ni food poison, labda umekula. Wakaniuliza kama hivyo. Nikamwambia zaidi ya wali, mboga, nakumbuka mimi sijala kitu kingine. Ilipofika usiku akaja tena madaktari, kwa sababu ile hali yangu walivyoiona wakawa wameanza kuwa wananishughulikia mie sasa. Wakananitizama na ananiambia hujala kitu chengine? Nikamwambia hapana, sijala. Baada ya hapo ilipofika usiku sasa nikaona imezidi hali. Wakaja madokta kama wawili wa kike, wakaniuliza tena, Khadija unajiendeleaje? Nikamwambia niko vizuri, wakaniwekea drip. Nakumbuka baada ya kuniwekea drip nikamwambia dokta, hii hali kweli itakata? Akamwambia itakata, usijali. Jipe moyo na wewe na itakata. Lakini ile kila kizidi nini masaa na hali ilikuwa inazidi. Lakini alhamdulillah nashukuru madokta wakaanza kunishughulikia kuanzia hapo mpaka nimejifungua kwa operation. Baada hapo tena lakini ndio ilikuwa ndo kabla sijaingia kwenye chumba cha operation, lakini ilikuwa ndo natapika na hara, natapika na hara. Lakini alhamdulillah nashukuru huduma ilikuwa nzuri, wananishughulikia kwa wakati, wananiuliza kwa wakati, kwa sababu wanachotaka wao vile ninavyojisikia mimi ndio hivyo wanavyonipa treatment. Na baada hapo tena nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, wakaingia madokta akaniambia Khadija, wakaja kuniambia kama kisaikolojia, akaniambia nikwambie kitu mami. Nikamwambia niambie. Akaniambia sasa hivi hali yako ilivyofikia itabidi uende ukafanywe operation, kwa sababu mtoto sentimita za njia zinafunguka vizuri tu, lakini huna nguvu za kupush wala kufanya mtoto aje duniani. Itabidi uingie kwenye chumba cha operation, lakini hakuna chochote, usichukulie operation ni kitu cha hatari hivi. Wakani in short wakani control akili yangu ambayo nikafeel kwamba ni kitu cha kawaida. Ilipofika siku ya hiyo Ijumaa wakanipeleka tena kwenye kupima ultrasound, wakaenda kumwangalia hali ya mtoto. Baada ya hapo nikatoka, wakaona ni mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa anapiga vizuri. Anapiga vizuri sana, na mimi hali yangu ilikuwa japokuwa ilikuwa ina dhoofu, lakini ile huduma nilikuwa naipata ilikuwa sishi nguvu ile ya moja kwa moja. Ilifika siku ya Jumamosi, alhamdulillah, siku ya saa kama saa 4 asubuhi hivi nakumbuka. Wakaja madokta wakaniambia sasa tunaingia kwenye chumba, jitayarishe, jipe moyo, nguvu zako ndo tunazozihitaji. Tukaingia kwenye chumba na nikafanya operation, alhamdulillah nikapata mtoto wa kike, na mpaka sasa hivi maendeleo yangu yako vizuri.
Madaktari walifanya juhudi za kumwanzishia huduma ambapo aliwekwa katika chumba cha kujitenga isolation, na kulingana na hali yake aliweza kufanyiwa upasuaji.
Baada ya siku mbili za kufanyiwa upasuaji alipata changamoto ya tatizo ya figo, acute kidney injury tunaita kitaalamu, na madaktari walikutana na ikawa timu ya madaktari, daktari bingwa wa masuala ya tumbo gastroenterologist, obstetrician, lakini pia na msaada mkubwa wa madaktari kutoka Mnazi Mmoja nephrologist, waliweza kukutana na kufanya matibabu kwa pamoja na hali ya mgonjwa iliendelea vizuri. Hospitali hii ni hospitali ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ni hospitali ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliweza kufanya outsource. Kwa hiyo imefanywa outsource kwa Saifi Hospital Zanzibar ambao ndio wanaoongoza hospitali, na kwa sasa huduma zimezidi kuwa vizuri kwa maana ya upatikanaji wa dawa ukilinganisha na jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Na hospitali yetu kwa wagonjwa, tuna wagonjwa aina mbili ambao tunapokea kwa maana ya wagonjwa ambao hawalipi wanatibiwa bure, lakini tuna wagonjwa ambao wanatumia mfuko wa bima ya Zanzibar nao wanapata huduma. Na mipango yetu ni kwamba ni kuzidi kuboresha huduma ziweze kukaa vizuri ili kusudi mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kama uongozi wa hospitali tutazidi kujiboresha, na panapo changamoto zinapotokea sisi kama viongozi tunazichukua na tunazifanya kuwa kama ni sehemu, kama opportunity. Idadi hospitali hii ni ya wilaya kwa maana ya kwamba inahudumia wagonjwa ambao ni rufaa kutoka kwenye vituo vidogo, kutoka kwenye vituo vya afya pamoja na dispensary. Kwa uwezo wa hospitali kwa maana ya OPD tuna uwezo wa kuchukua wagonjwa 150 kwa siku, lakini kulingana na hali tulionayo kwa sasa tunachukua wagonjwa 400 mpaka 500 kwa siku. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku inapelekea changamoto mojawapo ni kwamba wagonjwa kuchelewa kupata huduma, na nichukue nafasi hii kuwaomba wagonjwa wetu kuzingatia mfumo wa rufaa kama jinsi ilivyoelezwa na Wizara ya Afya Zanzibar. Lengo kubwa lilikuwa ni kuboresha hizi huduma zizidi kuwa bora na mgonjwa wa rufaa anapotoka kule asichukue muda mrefu kupata huduma.